Kwa jambo hili Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza watu, mji mzima ukaangamizwa kama atakavyoeleza kwenye aya 84 hapo. Watu wakaangamizwa, mji wao ukapinduliwa juu chini. Leo watu wa aina hiyo wamepewa haki. Kuna haki za mashoga, hawatakiwi kusemwa vibaya wenyewe na ustaarabu wao. Ukisema utakuwa umewanyanyapaa, umewanyanyasa. Na wajulikana kwamba fulani fulani fulani. Na nyinyi mwatakiwa mruhusu sheria hizo, watu waachwe wako huru, waingiliane wenyewe, wanaume na wanawake, wanaume kwa wanaume, haina neno. Si ni uhuru? Uhuru wa maamuzi, uhuru wa kuchagua mambo, uhuru wa kusema, huru. Mwatakia nini wenyewe na mambo yao? Tena mruhusu ndoa zifungwe rasmi, serikali na watu wake watambue kwamba hawa ni wanandoa. Kwa hiyo hata watu wa dini nao watambue. Ndio kasikia huko Ulaya na Amerika, askofu kaolewa, padre kaolewa, ana mume, anakuja pale ahutubia, lakini mke wa mtu. Haki za wapewe haki. Alafu aitwa father hivyo hivyo, sio? Wamefikia huko. Kwa hiyo wameweza, wamefanikiwa katika baadhi ya dini. Kwenye Uislamu hawajafanikiwa. Kuna kesi nyingi huko za unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu wale wameambiwa wasioe, marufuku kuoa. Kwa hiyo wanafanya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kiume, 20,000, 30,000, si watu wangapi. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza umma wa watu, kama anavyosema, sisi tukamuokoa yeye Luti na watu wake, isipokuwa mke wake alikuwa ni katika waliobaki nyuma wakaangamia. Wa amtarna alaihim matara, na tukawanyeshelezea juu yao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Wa amtarna alaihim matara, na tukawamiminia juu yao, na tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe, ay matara min hijara min tin shadidi alharara fa'adhabnahum biha, tukawaadhibu wao, tukawanyeshelezea mvua ya mawe, mawe tukana udongo uliokuwa wa moto mno, tukawaadhibu wao kwa mawe hayo, kama anavyosema katika Hud, falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu ya adhabu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaujalia ule mji juu yake kuwa ni chini, tukaupindua, yani ukapinduliwa ule mji. Wa amtarna alaihim hijaratan, tukamimina juu yao mawe, min sijilin mamdud, mawe ya udongo mkavu kutoka kwenye moto. Tena mawe yalikuwa musawama, ni shati wa alama, hili ni jiwe la fulani, jiwe hili litakwenda kumpiga mtu fulani bin fulani, halimkosi. Min indi rabbik au musawamatan inda rabbik, hali yakun lenye kutiwa alama kabisa mbele za Mola wako. Wama hiya min adh-dhalimina bibahid, halikuwa kwa madhalim, liko mbali. Kwa hiyo wakaletewa mawe wale. Bali katika Dhariyati hapa ameeleza, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, wale malaika walipotoka kwa Nabii Ibrahim walikuwa wanaondoka, wakamwambia tumetumwa kwenye mji fulani sisi hapo. Wakaambiwa inna fiha Luta, Lut yuko huko, msije mkaenda mkawaangamiza. Sasa wasema sisi tumetumwa kwa watu waovu, linursila alaihim hijaratan min tin, ili tuwapelekee juu yao mawe yatokana na udongo wa motoni, musawamatan inda rabbika lilmusrifin, shati wa alama kabisa. Kwa hiyo akaja wakachukuliwa wakapandishwa juu huko. Nabiullah Lut alayhi salatu wassalam alikuwa sehemu katika Jordan, ndiko alikotumwa.
Kwa sababu ile Shamu yote ilikuwa ni ardhi al-anbiya, ni ardhi ya mitume. Sham, Hijr, Yaman ni ardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka mitume kule. Kwa hiyo tukawapelekea wao, tuliwamiminia juu yao mvua ya mawe. Fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin, basi tazama namna ulipokuwa mwisho wa watu waovu, namna mwisho wao ulipokuwa mbaya. Tazama namna tulivyowafanya. Ahlakahum bi'adhabin mustasilin lahum, Allah aliwaangamiza kwa adhabu yenye kuwakata wao katika kile kizazi chao. Faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil inna fi dhalika laayatin lilmutawassimin wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika laayatan lilmu'minin. Katika suratul Hijr amesema hivyo. Kule amesema innakum latamurruna 'alayha musbihin wa bil-layli ha alayhim musbihin wa bil-layl. Katika as-safat ile katika as-safat sio nyinyi mnawapitia wale wakati wa asubuhi, vile vile katika wakati wa jioni mnapita mnapoona pale. Sasa kuna aya pale, inna fi dhalika la ayatan lilmu'minin, pengine watu wakaonyeka, lakini hivi sasa limekuwa ni jambo rasmi, jambo rasmi kimataifa. Ili mpewe msaada, pitisheni mswada wa ndoa za jinsia moja. Ukisikia ndoa za jinsia moja ni kwamba mwanamume aolewe na mwanamume mwenzie. Yani mambo yameanza kidogo kidogo mpaka imefika sasa aolewe. Ndio maana utapata huku katika nchi za Ulaya na Amerika, mtu kiongozi, waziri au mbunge ana mume nyumbani, mume yeye mwanamume kaolewa, lakini naudhu billahi min dhalik.